Tuelekee kwingineko ambapo maiti ya mvulana mmoja imepatikana kwenye kisima baada ya kupotea kwa juma moja katika eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma. Inadaiwa kuwa kijana huyo mwenye umri wa miaka 20 alikuwa ameenda kutafuta mifugo wao kabla ya kutoweka kwa siku 5. Baadhi ya wakazi wanakisia kwamba huenda marehemu aliuawa kisha maiti yake kutupwa kwenye kisima hicho. Maiti ya marehemu imepelekwa katika makafani ya hospitali ya kaunti ya Webuye huku uchunguzi ukiendelea.
Alitoka asubuhi akaenda kutafuta chakula, akaleta trip ya kwanza ikiwa masaa 6 hapo. Alipoleta akapewa chakula cha mchana, akasema tena narudi huko kutafuta chakula kingine. Mama akamwambia sawa, nenda ukatafute. Alipoenda hiyo siku na akapotea hivyo. Tumemtafuta kwa mahindi kila mahali kuanzia Ijumaa. Leo ndio tumempata ndani ya shimo.
Washukiwa 11 wametiwa mbaroni kufuatia msako dhidi ya pombe haramu katika eneo la Loikas, kaunti ya Samburu. Mwanahabari Collins Ngaira ana maelezo zaidi.
Ndiyo taswira iliyoshuhudiwa katika kijiji cha Lekas, kaunti ya Samburu, kwani siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Na kwa wapiga mtindi katika kijiji hiki miti yote iliteleza, kwani mtego ulinasa makumi ya walevi. Maafisa wa polisi walizama katika msako dhidi ya pombe haramu, wakiwa ange na zana zao za kujikinga dhidi ya maafa yoyote. Ni pombe wanayosema imechochea pakubwa kutonawiri kwa mji wa Maralal, wakishikilia kuwa pombe hii aina ya chang'aa imesababisha uzembe.
Tumepunguza mpaka akuwe minimal kabisa. Watu wa sehemu hii hawaende kazi ingine, au hata hawashughuliki kufuata ng'ombe zao nje au mbuzi. Ni kazi yao tu ni kuzunguka vinywaji ya pombe haramu.
Kulingana na walinda sheria hawa, talaka katika ndoa na magonjwa vimechangiwa pakubwa na pombe hii, wakishikilia kuwa watabaki ange mpaka siku watengenezaji wa pombe na hata walevi wa eneo hili wataacha mienendo yao.
Pombe haramu imeharibia watu wengi maisha, watu wamepata magonjwa kunywa pombe haramu ni chafu zaidi. Na operation tumesema tutaendelea kama wiki moja mzima tumalize pombe haramu katika hii Lakers.
Families ambayo wamekuwa wakibreak due to a lot of drunkenness itaisha. Wanafunzi ambao wana drop out of the school kwa sababu ya pombe itaisha.
Kufuatia matokeo ya msako huu, maafisa wa polisi wanasema makachero zaidi watazidi kuzuru eneo hili, kwani tabia ni ngozi ya mwili. Collins Ngaira, Runinga Citizen.